Unaitwa nani?
Gift.
Unapenda kusoma?
Eh.
Sema A E I O U.
A E I O U.
Kwa macho ya kawaida Gift ni binti mwenye furaha. Huwezi kudhani kama shida iliyonaye kwake ni tatizo. Gift ni binti mwenye furaha wakati wote, lakini afya yake haiko sawa kwa sababu ya uvimbe ambao umekuwa ukiongezeka kadiri anavyokuwa. Na kukutanisha na mama mzazi wa Gift, anaeleza safari ya Gift hadi hii leo hapa alipofikia.
Kwa majina naitwa Nsamaka Masanja. Yeye amezaliwa, uvimbe ulikuwepo, ishara ilikuwepo inaonyesha kama ana mikono mikubwa. Lakini jinsi anavyokuwa inazidi kuongezeka.
Na imekuwa ikiongezeka mikono tu au maeneo gani ambayo alikuwa na uvimbe ambayo imekuwa ikiongezeka?
Mikono, kwenye shingo na kwenye kwapa. Sana sana nimetibiwa hospitali mbili tu, maana amezaliwa Bugando.
Akiendelea kuzungumza kwa uchungu mkubwa, Mama Gift anabainisha kuwa baada ya kuhangaika kupata matibabu ya afya ya mtoto wake jijini Mwanza, amefanikiwa kufika hospitali ya taifa Muhimbili, na haya ndiyo majibu aliyopewa na wataalamu katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Madaktari wamesema suluhu haipo. Wenyewe wamedai mpaka ashindwe kupumua au kula ndo anaweza kumfanyia operation, kwa sababu anaweza kusurvive, anacheza kama watoto wengine. Kwa tatizo kama madhara yakitokea, madhara yoyote hawezi kula au kupumua, ndo wanaweza wakamfanyia operation, ila kwa sasa hamna chochote kinachoweza kufanyika.
Na hapa anaeleza uhitaji mkubwa alionao kwa sasa, huku akiomba zaidi msaada kutoka kwa Watanzania kwa ajili ya mtoto wake kuweza kupata elimu.
Kwa sasa nahitaji apate msaada wa shule, maana atakuwa mtoto wa kike. Naweza nikaondoka duniani, nani atamhudumia? Na hawezi kushika chochote, atakuwa anaingia kwenye siku zake, nani atamsaidia kumsafisha? Maana hawezi tena kupata tiba yoyote. Anatakiwa awe na maisha ya kujitegemea, asiwe tegemezi.
Huenda wewe pia unaweza kujiuliza kwa nini hii leo tumefanya mahojiano na mama mzazi wa Gift tukiwa eneo la barabarani, si nyumbani. Gift amesharuhusiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili na anatarajiwa kurudi jijini Mwanza kuendelea na maisha ya kawaida kama ambavyo madaktari wameeleza na vile ambavyo mama Gift ameeleza. Bila shaka wewe pia umeguswa na hali ya Gift na hali ya mama yake. Unaweza kumsaidia Gift kupitia nambari za simu hizi zinazoonekana hapo chini. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Kisa Daniel, EATV.